Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Ya rabbi ghassalni bima'an tahura ay ma'a zamzam wa ma'a thalji alladhi a'taka bihi aljabal. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia uhai na uzima. Na kusihi sana ndugu yangu ambaye unafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aliposema wa anfiqu mimma razaqakumullah, toeni katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amekuruzukuni. Alikuwa ana maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mwanadamu alichompa 200, 300, 150, 100, dinari, dola, paundi, chochote kile, basi amtolee Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri. Chaneli yetu ina mambo mengi sana ya kuweza kuyapata sasa hivi. Tunashukuru baadhi ya watu wanatuahidi, kuna watu wanatuahidi kamera, wanatuahidi vitu fulani, lakini ahadi kwamba bado hazijatimia. Na tunahitaji vitu vingi sana ili kuendeleza kukufanyieni nyinyi dua na kukuombeni nyinyi kwa uwezo wa Allah, kwa nguvu ambayo Mungu ametupa ili muweze kufanikiwa. Tungeomba kwa Muislamu asiyekuwa Muislamu ambaye anaguswa na hili katika chaneli yetu hii, basi tungeomba achangie chaneli hii, muichangie kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu ambao wamechangia chaneli hii kipindi cha nyuma, tuangalie. Mimi nikiwataja kwa idadi yao siwezi kuwahesabu, lakini nikifikiria maisha yao yalivyokuwa baada ya kuchangia sana katika chaneli hii, hata sehemu nyingine za kheri, basi Mwenyezi Mungu aliwafungua na akawajalia wakaweza kufanikiwa katika maisha. Wewe ambaye uko mbali, sisi tunapenda sana, tunawapenda watu wa dunia nzima, na ndio maana tunasikia maumivu sana tunapoona mnapopata matatizo kama ya maradhi, ya mitihani mbalimbali. Tunamuomba Allah ulimwengu mzima auponye. Lakini tungekuomba wewe ndugu yetu Muislamu, sikuwa Muislamu, changia chaneli hii. Kuna mambo mengi sana kama mnavyoona, tunahitaji maboresho makubwa sana ili mradi kuweza kufanikisha. Usisubiri kabla ya mauti kukufika. Angalia tangu enzi za Adam mpaka Nabii Muhammad, kuna karne ngapi zimepita, kuna watu wangapi wamelala katika kabri. Kaburi la kwambia ya Ibn Adam, e mwanadamu, ana daru wahsha, mimi ndo nyumba ya kiza. Ana daru nairani, mimi ni nyumba ya moto. Ana daru ankabuti, mimi ni nyumba ya mange. Lakini wallahi illa man rahima Allah, isipokuwa aliyerehemewa na Allah. Ina maana binadamu kama yule ambaye aliyefuata mambo ya Allah, akafanya khairati, akaswali, akafunga, akafanya mambo, basi hata yule mdudu hawezi kugusa mwili wake. Tuangalie watu wema ambao wanakufa na baadaye wanaonekana katika makaburi yao miaka na miaka, hali ya kwako vile vile. Lakini mdudu anasema nitakula katika mwili wako, lakini siwezi kumla mja mwema. Na wewe katika dunia unatafuta vitu vingi sana, unatafuta kazi, unatafuta maisha, umerogwa. Unapoomba dua kumuomba Mwenyezi Mungu akuondoshee mitihani yako, basi ile dua itangulize kwa sadaka yako kwa uwezo wa Allah. Kuna yatima mpe, msikitini panahitajika toa, mchango toa, katika mambo kama haya tunakunasabisha, kwa sababu hii channel imekuwa ni nzuri na ya kimataifa, kwa sababu watu wanafuatilia na wanapata faida. Kama dua unaona tunakufanyieni dua mbalimbali na mnafuatisha, tunatoa elimu mbalimbali kuchangia kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna dunya ghariqin, hii dunia itagharikika yote, lakini wattaqu safina kafiha attaqwa Allah, lile safina la kuweza kupita katika dunia hii ni kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya mambo yako ya ibada na khairi. Lakini usisubiri kabla an yati ahadakumul mauti, ikifika mauti amekujia sasa unataka kufa, unasema laula akhartani ila ajalin karib, ya Rabbi nirudishe duniani, fa asaddaqa wa akunu minas salihin, nikatoe sadaka. Yani wewe tayari Israeli anataka kutoa roho, unamwambia Mwenyezi Mungu nirudishe nikatoe sadaka. Sadaka tunazokwambia duniani, hali ya kuwa uhai, una macho unasikia, hata kama huna macho unafumba macho hivi husikii, lakini kwa kusikia unaona, kwa kuona unaona. Tunakwambia jitolee katika sadaka yako. Namba yangu inapita, nipigie simu na shekhe, nimeona na mimi nataka nichangie chochote ambacho Mwenyezi Mungu ameniwafikisha kwa ajili ya khairati. Tuna mambo mengi ya khairi, na kujitolea kwako huenda Mwenyezi Mungu akakufungua mitihani ambayo unayo. Ibrahimu al-Adham aliwaambia watu wa Basra ni mcha Mungu, akamwambia kwa nini tunaomba dua zetu hazikubaliwi? Kwa nini sisi watu wa Basra tunaomba? Akamwambia matat qulubukum fi ashrati ashyai, nyoyo zenu zimeganda katika mambo kumi. Katika mambo ya kumi hayo taarifu Allah wala tasta'id haqqahu, akamwambia jambo la katika mambo hayo mnamjua Mwenyezi Mungu, mnajua kwamba Allah yupo, lakini wala tasta'id haqqahu, kuna haki zake Mwenyezi Mungu hamumpi. Akamwambia kama kutoa, kufanya zaka, kuwasaidia mayatima, kusaidia mambo ya kila mfanye. Mnaishi na mali, kuna watu wanaishi na mali, lakini kutoa dinari moja katutupia sisi kutoka sehemu mbalimbali, kutoa euro, kutoa paundi, kutoa shilingi, kutoa chochote kile, Kenya money, Ethiopia money, pesa yote duniani, anaona shida kwake.
Anaziweka, anasema hizi mimi nitakwenda kumtumia mganga anifanyie mambo yangu, nakwenda kumkufuru Allah kwa sababu unaumwa. Lakini wewe ukiumwa mlilie Allah, tutafute sisi mwambie nimlilieni Allah, sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani kwamba katika maradhi ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia mja, basi anamwangalia atashukuru au atakufuru. Na unapopata maradhi, unapopata mitihani, ukikufuru ni kule kwenda kwa washirikina, kukufuru ni kwenda kujitibu asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukisema hapana, mimi natoa sadaka yangu, na wallahi alazim kuna kheri katika kutoa sadaka, dua inakuwa laisa laka min duni llahi alhijab, hakuna hijabu baina yako na Mwenyezi Mungu katika utoaji wa riziki. Ningewaambia watu waendelee kuchangia channel hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Channel yetu hii ya New Nuru Cinema unaweza kuchangia kwa namba ambazo zinazopita, kuna Western Union, kuna MoneyGram, hata M-Pesa, hata Tigo Pesa ukachangia kusema mimi nimeona Sheikh, lakini mimi sina kitu, lakini na mimi nafuatilia vipindi vyenu, lakini kwa uwezo wa Allah basi mimi nitatoa hichi. Kuna mtu ametuahidi kamera, ametuahidi na vitu, napenda kumwambia Mwenyezi Mungu tumuombee na sisi pamoja ampe nguvu, yuko Marekani, ampe nguvu ili mradi mtu huyu aweze kufanikisha. Sasa hivi tunavyojua kwa mambo ya corona na mambo mengine, kwa hiyo imekuwa mitihani mitihani. Kwa hiyo tuombe Allah aondoshe ili corona haraka, na tutamuomba Allah aondoshe haraka ili watu wetu wale ambao wamekamata katika ghusia, hawana cha kufanya katika maisha, Mwenyezi Mungu awafungue maradhi yake ondoka. Huenda akatuletea kamera, lakini na wewe kamera ile ikitolewa hapa kutahitajika pesa ili itolewe katika mamlaka ambazo zinazohusika kulipia ushuru na vitu vingine. Tutoe kabisa chaneli yetu hii tunalipia ushuru mbalimbali. Kwa tungeomba biidhnillah yule ambaye anaguswa na hili aweze kuchangia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.